Ni furaha kubwa sana kwetu, na hii ni faraja kubwa sana kwetu, na yote mnayoyaona katika miujiza si kwa ujanja wetu, ni Mola ametaka kuonyesha kwamba yeye yupo na yeye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Furaha yangu imeongezeka zaidi, Mtanzania safari hii kashinda. Maana siku zote tunazomewa, mnaandaa mashindano makubwa, Watanzania sijui tumelaaniwa na nani, kwenye mipira tunashika mikia, kwenye nini tunashika mikia, lakini na kwenye Qur'ani pia tuliwahi kuambiwa mbona hatuna washindi. Mtanzania safari hii ameingia katika top 3, masha Allah. Lakini kama hilo halitoshi, yule Mganda kipenzi cha Watanzania ndugu yetu Kabito, ikumbukwe kwa Kabito miaka mitatu ya nyuma aliwahi kushiriki, hakuwahi kushinda. Watanzania wakaja juu. Nilipokea simu nyingi, Kabito hasikii vizuri, Kabito haoni vizuri, Kabito ni mlemavu wa ngozi albino, mmeshindwa kumpa hata kaushindi. Nikawajibu, mimi si jaji, meza ya majaji wanahukumu kwa vile ambavyo wao wanaona ni sahihi kuhukumu. Pamoja na hayo, Kabito miaka mitatu ya nyuma tulimtafutia zawadi za hapa na pale ili kumfuta machozi na kupokea maombi ya Watanzania waliotuomba tumfurahishe Kabito. Polisi ya mashindano haya, asiyeingia ndani ya top 5 anaruhusiwa kuyarudia ya mashindano, lakini baada ya miaka mitatu. Kabito ametimiza vigezo na masharti na hatimaye mwaka huu amerudi na amejipatia zawadi kuu mbili, na naamini dua za Watanzania zimemsaidia. Amekuwa ni mwenye sauti nzuri zaidi kuliko wote, takriban amejipatia dola 500 za Kimarekani kuwa na sauti nzuri. Lakini kama hilo halitoshi, Kabito pia alikuwa ni mshindi wa tatu. Wangapi? Alikuwa ni mshindi wa pili, na naomba nitaje mshindi wa pili alipata dola 6,800 sawa na milioni 17,280,000. Waislamu na Watanzania, wito wangu, endeleeni kutunga mkono. Sisi tunaitumikia Qur'ani, tunawakaribisha nyote muwe watumishi wa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, tena cha mwisho kuteremshwa. Zaburi amepewa Daudi, Taurati amepewa Musa, Injili amepewa Isa au Bwana Yesu, na Qur'ani amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naitwa Mustafa Ramadhani, nilikaa kiti nambari 1, rangi ya kijani.
Amepata kwenda wapi huyu?
Umepata nini?
Nimepata tiketi ya kwenda Umra.
Umra jamani, maana yake hija ndogo.
Takbir.
Inshallah. Haya, aje mwingine?
Dada njoo.
Naitwa Mwajuma Omari.
Kiti namba ngapi umepata nafasi ya kwenda wapi?
215. Nimepata nafasi ya kwenda Umra.
Mashaallah, tabarakallah. Aje watatu.
Tatu.
Twa Musa Nasoro Ali, naishi Mikwambe. Mimi ni kiongozi wa New Generation, kikundi kipya katika taasisi ya kuitumikia Quran, taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nilikuwa katika harakati za kuimarisha ulinzi katika maeneo ambayo nilipangiwa, lakini bahati nzuri katika kutembea tembea nikakuta mawakala wa PBZ Ikhlas, nikafungua akaunti, ikiwa sijui kama nilikuwa ni mtu wa kwanza kufungua akaunti, lakini baadaye nasikia natangazwa kuwa ni mshindi wa kwanza kwenda Umra kutokea PBZ Ikhlas.
KM Online TV.